Shosti, tusemezane.
Kuna kitu kimenijia hapa kichwani kwangu, kupanda mbegu. Yes, wewe unapanda mbegu gani? Unapanda mbegu gani kwa marafiki zako? Unapanda mbegu gani kwa rafiki, mume, mke, watoto, jamii inayokuzunguka na kadhalika? Wewe mbegu gani unapanda? Je, ni mbegu unaojivunia au ni mbegu mbaya? Kwa nini tukiwa tuna inject vitu wanasema gani kupanda mbegu? Muda mwingine unaweza kuwa umepewa nyadhifa fulani, na hisi naongea na mtu hapa, umepewa nyadhifa fulani, una mamlaka fulani, ile ni mbegu umepewa na Mwenyezi Mungu tuseme, alafu kuwanyanyua watu wengine ukiwa kwenye hicho kitu, pale ndo unapopanda mbegu. Lakini kuna watu they hawapandagi mbegu mpaka it's too late. Unafika utu uzima, unatamani siku zirudi nyuma, then ungepanda mbegu, kwa sababu unakuja kurealize zile mbegu ambazo ungezipanda katika sehemu fulani, kwenye jamii fulani, kwa watu fulani, zingeweza kuzaa matunda ambayo watoto wako au uzao wako ungenufaika nazo. Kuna watu you are so greed, mna pride ya kutokupanda mbegu, na kutokana na pride you have, zile mbegu mnashindwa kuzipanda, zinaotea zinafia chini. So ndo ile alikuwa fulani, angalia watoto wake wanavyoteseka, angalia watoto wake hana connection, angalia. Kwa sababu sisi tuliopo sasa hivi tunatengeneza mbegu fulani kwa ajili ya vizazi vyetu. So hakikisha mbegu unaoipanda kwa jina lako, la ukoo wako, watu wanaweza kutumia referral. We mtoto fulani eh? Kuna hizo sentence. Babako alikuwa 1 2 3, mamako alikuwa 1 2 3, mjomba wako alikuwa 1 2 3. Kuna hizo sentence. Sasa wewe mfano hapo ulipo, ukishakuwa mtu mzima, watoto wako wakiwa wanasema wewe ni mtoto wa Nevi, mama yako ui, au watasema mama yako alikuwa au babako alikuwa, wewe mbegu gani unaipanda? So katika position tulizonazo sasa hivi, I don't know who am I talking to, lakini katika position tulizonazo sasa hivi, tupandeni mbegu nzuri, either kwa marafiki, ndugu, jamaa, jamii, kwa sababu sisi ni viwakilishi tu vya watu wanaokuja badala ya sisi. Kuna watu watanufaika na mbegu tutakazozipanda hata tusipokuwepo, kutokana na legacy ambayo tutakuwa tumeacha kwenye maisha ya watu wengine. So watu watakuwa wanarudisha fadhila kutokana na mbegu ulioipanda. Lakini kama hutakaa upande hiyo mbegu, watu watarudisha chuki kutokana na mbegu ulioipanda. Ndio maana visasi vipo na wema upo. Kwa hakikisha mbegu unaoipanda in your life inaleta impact, kwa sababu wewe ni kiwakilishi cha generation inayokuja, cha generation yako, sio generation yako. Kuna watu wanakufa na majina yao, na kuna watu wanakufa majina yao yananufaisha watu wengine kwa sababu ya mbegu walioipanda. Tupandeni mbegu njema, sijui ni njema, sijui ni nzuri, ili iwanufaishe wanaokuja baada ya sisi.